Basi hii dunia iishe, tuanzishe ingine mpya.
Imetoka kwa Erick. Erick sijui yuko maeneo gani katika taifa la Kenya, lakini Erick amemalizia barua yake na kuuliza
What? Swali ambayo ni swali ngumu sana.
niue ama niishi vipi? Yaani yuko katika kizungumkuti, niue, kuua inamaanisha kuua mtu, yaani niue mtu nirudi jela ama niishi vipi?
Kwani kitu gani ni kitu gani?
Amesema, Dear Alex na Tricky, Dear Alex na Tricky, sina mengi ya kuandika.
Yes, twende na. Yes.
Mimi nilifungwa miaka 19 jela iliyopita, 19 years ndani ya jela.
What?
Nilitoka juzi tu kwa msamaha wa rais.
Oh, ameshatoka.
Yes, as we speak yuko nje.
Oh, at least.
Nikapata mdogo wangu amemzalisha mke wangu watoto 7.
Jesus Christ.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anasema namaliza nikiuliza tu, niue mtu nirudi jela ama niishi vipi?
What? Oh, sa.
Naomba wasikilizaji wa Milele FM wanishauri, niue mtu nirudi jela ama niishi vipi?
Mwakideu, mimi kufikia hapo Mwakideu sina la kusema. Lakini afute kabisa kuua kwanza.
Kwanza atoe kuua.
Atoe.
Kwa ua, toa kwa akili yako.
Hiyo nayo atoe. Lakini sasa after ametoa hiyo sasa.
Erick, hiyo toa. Erick, Erick, tuko naye kwa Erick.
Naam.
Vipi?
Poa sana bro.
Habari ya leo?
Mimi nashukuru.
Uko salama eh?
Salama kuvumilia tu.
Ndugu, kwanza kabisa nataka futa kabisa hiyo story ya kuua.
Naam.
Eh? Futa story ya kuua, okay? Alafu futa story ya vita, okay? Vita achana nayo, kuua kwanza achana nayo, okay?
Nakusikiza.
Umenielewa hadi kufikia hapo, Eriko?
Nakuelewa.
Haya, pili, hii story unayosema ni ya ukweli ndugu yangu ama ni hadithi za paka na panya?
Naam. Nimekuuliza mwanzoni nikasema sijui kama unaweza kutembelea kijiji yetu.
Kutembelea?
Kijiji ya kwetu hivyo kwa confirm.
Oh, pale kijijini wanajua kwamba umerudi kutoka jela?
Kila mtu, hata chifu, hata kila mtu.
Oh, kwa hivyo sio mzaha.
Mimi siwezi fanya mzaha bro.
So bro, umekaa jela miaka 19.
19.
Umetoka juzi kwa msamaha wa rais.
Nilitoka tu last December.
Kwa hivyo umekaa nje tuseme kama miezi miwili hivi tu sasa hivi.
Naam.
Na ukienda jela ulikuwa na mke? Mke wako kabisa wa ndoa?
Kabisa, mwenye nimemfuata kwao.
Mwenye umemfuata kwao?
Na nikatoa na baba yake na mama yake.
Kwamba huyu ni wako uishi naye.
Na nikatoa kwa kitu kenye nilikuwa naweza kutoa.
Kama mahari. Na ukaanza maisha naye.
Kaanza maisha na yeye ingawaje tulikuwa hatujazaa. Alafu mambo tu yakatokea. Ndio ikabidi niende behind the bars.
All right.
Ndio nimekaa huko for 19 years.
Okay.
Alafu sasa ndio juzi juzi nikatoka.
Okay.
Sasa tatizo ni jinsi, yani vile ambavyo naweza kucope na hii situation kwa sababu mke wangu.
Ngoja kidogo Erick. Ngoja kidogo nikuulize.
Naam.
Ungependa kuongelea kilichokupeleka jela?
Labda pengine off air.
Labda off air ni sawa. Naelewa na naheshimu eh? Tutaongea hiyo off air. Lakini kilichokupeleka jela kinahusiana kivyovyote na mke wako? Labda ulimpiga?
Hapana. Hapana.
Ulimkosea yeye?
Si mambo na familia kwanza.
Oh, kwa hivyo haukumkosea mke wako hata kidogo?
Hata hatukukosana kabisa.
Jamani. Sasa familia yako ilijua kwamba huyu ni mke wako?
Naam. Familia yangu ya pale nyumbani?
Yani babako, mamako, ndugu zako.
Si babangu na mamangu walikuwa hapo, hata niliporudi ndio nikapata babangu alikuwa ameaga, lakini mamangu yupo.
Oh, uliporudi mzee alikuwa shaga, eh? Lakini mama yuko. Kwa hivyo hata mlikuwa pamoja katika ile story ya kulipa mahari na kila kitu.
Kila kitu wakati huo wote, yani waliona kabisa kabisa, hata walishikana na wazee wenzi wao wakaongea.
Na nikuulize, mke wako mshaongea baada ya kutoka?
Lisa. Mimi nilipotoka, najua watu wa kwetu huwa wanasema kwamba ukitoka sehemu kama zile huwa hukuji nyumbani direct. Huwa kuna mahali unakaa unaingizwa na watu speciali.
Ndio.
So nilipoingizwa, kile kipindi ambacho nilikuwa nimekaa pale nje, na baadhi ya wazee hapa mtaa wetu ambao walinitembelea, wakaja wakajaribu kunishauri pale, na nikafuata vile ambavyo waliniambia.
Ndio. Ndio.
Waliniambia wakati wote unapouliza kitu na unapoambiwa hicho kitu, hasa kama ni cha kuumiza, utaumia sana. Kwa hivyo jifundishe kunyamaza na kucope na situation vile zilivyo.
Okay.
Kwa hivyo mimi sijauliza kitu mke wangu, na tunaishi vizuri, watoto wanajua si wangu, na mimi hata hivi juzi nimekuwa meeting ya shule, nimelipa school fees, nimenunua uniform.
Okay.
Na tunaendelea kuishi, lakini hali ni hiyo tu.
Ah, hebu nikuulize ndugu yangu.
Ai, ai.
Hivi usharudiana na mke wako?
Sisi tunaishi.
Oh, umemchukua na wale watoto 7?
Yeye alikuwa hajaenda, alikuwa hajatoka kwa nyumba yangu.
Ai.
Alikuwa yuko kwako nyumbani tu?
Si unajua kama ni mimi na ndugu yangu tunaishi boma moja.
Ni kweli nakuelewa.
Sasa yeye kama ni kuzaa na yeye amezaa na yeye tulipokuwa wako boma moja. Maanake nilipoondoka hata ile nyumba yenye niliacha ilibomoka.
Ah.
Alafu kwa alikuwa anacheza chamaa, amejenga nyumba nyingine.
Okay.
Nimepata tu na ng'ombe hapo kama mbili.
Okay.
So ni mzee tu alikuwa hayupo na amezaa na yeye sasa, amezaa na mdogo wangu.
Na mdogo wako yuko?
Mdogo wangu yupo.
Yeye ameoa?
Na mke wake.
Ah.
Ah.
Bwana. Eric, nakuomba usiondoke kwa simu.
Naam. Sawa.
Narudi kwako katika muda mfupi ujao. Hii barua ya leo iko vipi jamani?
Ngoja, kuna kitu sielewi hapa Mwakideu. Mke wake alizalishwa watoto wa saba ama mtoto wa saba, seventh one ndio wa kando, ama ni watoto wote?
Mke wake Eric amezalishwa watoto 1 2 3 4 5 6 7.
Si eti ni mtoto namba 7.
Amezalishwa watoto 7.
Ai! Na kwani nikuulize, kwani alipokuwa jela, si hata mtu akiwa jela familia yake inatembeanga, anajua nini? Kwani ukiwa jela huwezi jua what is happening?
Wakati mwingine afadhali usimwambie mtu, manake yuko kule ndani tayari anapitia mateso.
Oh, kule ndani atapitia mateso huko, kwa hivyo
Huwa ni uungwana tu umwache kule.
na familia yake ile ingine ya kando.
Yes. Yes.
Mwakideu, nikuulize tu, haiko inaona kinacho. Unajua mtoto mmoja at least tunaweza elewa, mmoja alitokea tu mmoja tu na hii inafichwa fichwa, lakini wa kwanza, wa pili, wa tatu, familia ya Eric ilikuwa wapi?
Yes. Yes. Hayo maswali Eric atakuwa anatujibu katika muda mfupi ujao, msikilizaji. Barua ya leo.
Ai!
Hasta la vista.